Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Nimerudi. Unajua backstage bwana kuna raha kama nini. Siku moja inabidi turekodi vitu ambavyo vinatokea huku nyuma, si ndio? Eh?
Eh.
Basi nimerudi kutoka break. Niseme ulichoulizwa nachoka.
Hapana bwana. Ah, Mboni.
Najua wewe ambao unaniangalia unatamani kujua kaulizwa nini eh?
Eh. Nitaingia chini ya meza hapa.
Mdimu, hebu niambie ukiwa kama mtu ambaye mwenye albism, sawa, uliwezaje kupambana na unyanyapaa haswa kwenye familia wakati unaanza kukua?
Yes.
Familia yako ilikuchukuliaje? Ilikupa sapoti gani ukiwa kama mtu ambaye mwenye albism?
Familia bwana
Mm.
haikuwahi kuwa na tatizo na mimi.
Eh? Mm.
Hasa hii ya tumbo moja hii.
Mm.
Kuna wakati pengine baadhi ya mama labda ndugu zake, kuna wakati maneno walikuwa wanamletea labda ile kwa maana mtoto wake nani hii yule, ushaelewa zile.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa na love ya kutosha, nilikuwa na love ya kaka zangu na dada zangu, ile walikuwa wananipenda mpaka ile kero, unajua kwamba usitembee huko, akienda kaenda kucheza wapi, nyumba gani? Lakini mimi nilikuwa nataka uhuru wangu.
Maskini.
Umenielewa?
Okay.
Niliwahi kukutana na vitu vidogo vidogo wakati niko shule na mtaani kwangu.
Mm. Mm.
Lakini kilichonisababisha nikaweza kuvi overcome ni performance ya shule kwanza.
Mm.
Ile kuwa chapa chapa, ile mnu wa kwanza zawadi yao umechukua wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi watu wanakuja, basi ngoja tukasome naye nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati wakasahau pia albinism, wakaona kama ni brother, mshikaji wetu, tunapiga naye kitabu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika hudi ilionizunguka
Okay. Mm.
sikuwahi kui-experience. Ushanielewa?
Mm.
You can see, wewe uliona picha hata wakati na kuja eneo hili, watu ambao unafanya nao kazi wote washikaji zangu bila kujali mimi nikoje.
Mm. Yeah.
Yaani ushaelewa eh?
Nikoje, ukoje, yeah.
They treating me like mwenetu hivyo.
Yeah.
Unajua mpaka mtu
Sasa na mimi umenitenga, kwani mimi nakuchukuliaje?
si ndio hivyo? Wewe si ulikuwa kazini, nasema wale wanipokea kule wakati wewe unafanya, ushanielewa?
Ah, okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo imenisababisha mimi nione kama bado sio kitu kigumu katika maisha.
Maisha.
Ushanielewa? Mimi ninavyojichukulia tangu niko mdogo, najichukulia kwa sababu nina mikono miwili, nina miguu miwili, nina brain naweza kufikiria.
Mm. Mm. Mm.
Basi mimi ninachukulia kwamba mimi ni human being kama alivyokuwa Mboni na watu wengine.
Mm. Yeah. Kabisa.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo hata kipindi fulani walipokuja watu wa chama cha albino kuniandikisha, nakumbuka tena nilikuwa darasa la 5.
Mm. Mm.
Niliwaambia kitu mama yangu alikishangaa sana.
Mhm.
Nimemwambia kwa nini labda mnaniandikisha? Kwa sababu tunaandikisha walemavu ili kupata statistics ili tujue wanapataje misaada.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi nimelemaa nini kwani?
Mm.
Yule dada alikuwa kama yuko shocked hivi.
Mm.
Nikamwambia sasa sikia.
Mm.
Nenda.
Mm.
Mimi leo ndo kwanza nina miaka 7.
Mm.
Labda nikifika 18 nitagundua ulemavu wangu ulipo, tutakaa sawa. Kisa hivi bado naona kama darasani mimi wa kwanza.
Unapasua mwenyewe.
Na yani niko sawa.
Mm.
Kwa hiyo sidhani kama niko sawa kuandikishwa kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo nilianza kuikataa kwanza albinism haikunipa challenge kubwa kwa sababu ni kitu cha kawaida. Unajua mi leo hukuniwekea sijui ile ngazi maalum au wheelchair nikaingia. Nimekuja mwenyewe.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo
Unatembea una nguvu zako, kila kitu unafanya mwenyewe kwa mikono yako.
nafanya mwenyewe. Kwa hiyo mi sioni kwamba ni challenge. Yaani ukisema kwamba albinism, kuwa na albinism ni challenge labda kwenye mitaa na nini na nini, basi hata maumbile, rafiki yangu mwingine mnene akiitwa bonge basi naye pia ajisikie vibaya, au mrefu akiitwa tolu naye pia ajisikie.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa?
Eh.
Ni maumbile tu. Yaani ni vitu ambavyo vipo katika maisha. The other thing ambayo nakiona mimi pia, mtu mwenye albinism ambaye anapewa sifa ya ulemavu, mbona ni Tanzania tu?
Mm. Mm. Ni kweli.
Tukiwa Ulaya huko watu tunapishana nao barabarani hata ujui kwanza.
Ujui, ni kweli.
Watu wanapiga kazi zao tu.
Mm.
Kwa hiyo hapa tu kuna kitu kimetulemaza. Lakini mimi kwangu mimi Mimi niko sawa na wewe.
Mm.
Tena kuna vitu naweza kuwa nimekuzidi.
Of course.
Yeah.
Umenizidi vingi kama nini, kama mtu unaandika uandishi namna hiyo utafikiri unaongea na mimi kweli, mimi nitaweza wapi hayo mambo eh?
Na wewe umenizidi, una kipindi cha TV, mimi sina.
Mwenzangu na si uko na ulikuwa manager kwenye maredio mawili wewe, sijui ndio tumeshazidi tumezidiana kila mtu na bahati yake, lakini ukija kwenye familia ni wewe peke yake ndio umetokea albinism, si ndio?
Ndio. Kila mtu na pati yake anyway, yeah. Peke yangu.
Wengine wote wako sawa.
Sasa
Okay, unalizungumziaje swala la mauaji ya watu albinism?
kwenye albinism ni imani.
Mm. Mm.
Ni imani tu, kwa sababu mtu anaamini.
Imani zao. Mm.
Ni kama ambaye wewe utaamini swala, yule ataamini uganga.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Wale watu wanachokifanya kule, hasa kanda ya Ziwa,
Mm. Eh.
kuna kitu kinaitwa ndago.
Mm.
Ndago ni dawa, ni mafuta ambayo watu wanajipaka au wanazika.
Mm. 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 Mm.
Aidha ajipake au azike.
Mhm. Mm.
Kwenye mgodi anajipaka mtu anaenda kuvua samaki, anajipaka mtu ambaye anaenda kuongea na wananchi, labda mwanasiasa.
Mm. Mm.
Ule mkono unaokatwa ule unaenda kupikwa kama nyama ya kawaida tu.
Are you serious?
Afu yeah. Unatoa mafuta yale, yani unajua nyama ukiipika bila maji, bila maji mengi, baadaye kuna mafuta.
Mm.
Ndio na mimi naweka kwenye kichupa labda unajipaka mtu.
Mm.
Siku ya kwanza niliposikia nilienda kulia chumbani afu nikarudi. Siku hizi niko very proud na iongea wazi kwa sababu ili watu wajue kama huu ndio ukweli.
Mhm.
Lakini narudi tena kwamba hii ni imani.
Mm.
Leo hii mimi na wewe tunasema kuna Mungu, sawa?
Mm.
Nikikwambia mbona uko wapi? Njoo tunywe supu. Tunaenda kwenye supu ya nini? Ya ng'ombe labda.
Mm.
Lakini kuna watu ng'ombe Mungu wao.
Yeah.
Umenielewa?
Eh.
Kwa hizo ni kitu ambacho umekiamini. Wewe nikikwambia leo funga siku 7, afu wewe unasali mbele ya hiki kikombe hiki. Ukikiabudu hiki, baada ya wiki mboni unafanikiwa mambo yako. Ni imani yako umeielekeza wapi?
Ni imani umeelekeza wapi? Yeah.
Umeielewa? Kwa hiyo haya mauaji ni watu walioamini, walioamua kuamini kwenye ndago.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiamini ndago, na hivi hii jamii ya watu wenye albinism ni jamii kwa sasa hivi ni jamii yenye udhaifu kwa sababu ya imani pia.
Mm.
Nao wanaamini wao ni walemavu, wamejikunja pembeni.
Mm.
Kwa hiyo mtu rahisi sana kuja kuchukua mkono kukimbia. Umenielewa? Kwa hiyo that's all about.
Unahisi kuna mapungufu gani ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi ili kupunguza au kukomesha kabisa hii swala la mauaji?
Ni mindset presentation. Taasisi nyingi zinahusika na watu wenye albinism ziko Tanzania, lakini tunakutana Serena, tunafanya seminar, tunakutana kwenye viwanja.
Eh.
Yani watu hawafanyi kile kitu ambacho kinatakiwa kufanya.
Kufanya.
Kitu ambacho kinatakiwa kufanya ni kwenda field, kwenda kule kijijini.
Mm. Mm.
Tanzania ni mikoa mingapi Mboni? 27 almost sasa hivi.
27, eh.
Kanda ziwa ni mikoa 4 tu. Kwa hiyo ukitoa 4, 27 ukitoa 4 unabaki na 23.
Eti. 23. Kwa hiyo
Kwani ukiamua ile kambi ambayo wanakaa watu wenye albinism Buhangija ukawachukua, wako 380 pale.
mm.
Ukiwachukua ukiwahamishia wengine Dodoma, wengine Mwanza, wengine labda Tanga, wengine Arusha, wengine wapi. Umemaliza. Lakini kingine ni mindset change. Umenielewa?
Mm.
Mindset change ni kwamba mtu asiamini katika uganga, katika hivyo vitu.
Mm.
Aamini katika something else. Hilo moja.
Mm.
La pili, mtu asiamini kwamba mtu mwenye albinism labda ni kilema au ni mtu wa ajabu sana au nini. Unajua haya mauaji yalikuwepo miaka mingi sana.
Sema watu walikuwa hawa media.
Media na nini hazikuwepo.
Mm.
Ndio maana kama kwa watu wenye albinism hawafi, wanapotea.
Ah, yeah, ndio nakumbuka.
Ile ni kwa sababu viungo vinahitajika. Kwa hiyo hata ukizika ndugu yako hapo jioni unakuja kufikia. Kwa hiyo msiba wake ulikuwa usemwi ili wewe usijue kama kafa, unaambia tu kapotea, lakini kumbe kashazikwa, kazikwa kweli. Lakini hawezi kusema mtaani kwa sababu hujui mbaya wako nani. Nani usiku atakuja kufukua ile shimo, amtoe yule mtu akauze. Kwa hiyo ndio maana watu wakasema hawafi, lakini watu wanakufa kama kawaida na wanazikwa na wana imani zao. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa sasa hivi ni elimu ambayo sisi ndio karibu na inaanza kuifanya, ni elimu kwanza.
Mm.
Watu waelewe kwamba Mtu mwenye albinism ni mtu wa kawaida ambaye unaweza kutumia brain yako kufanya vitu vingi sana. Mi katika historia yangu nikifanya kazi ofisi ya mtu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mi boss. Sio kwa sababu ananionea huruma, kwa sababu ya brain. I can use my brain vizuri na nikafanya naye kazi nzuri sana.
Brain.
Kwa hiyo hata hizi brain za hawa watu. Unajua zamani sasa watu wakawa wanawaficha watoto ndani. Ukimficha yule mtoto ndani hata kusoma hasomi.
Maskini. Unamnyima haki zake za msingi.
Matokeo yake ndio unakuta wengine na brother mmoja kila siku huwa namwambiaga, wewe hebu toka huku nenda kafanya kitu kimoja. Ingawa naye pia ukimpa mtaji anapotea, siku mbili tatu anatokea. Na wakati mwingine unajua pia kuwaficha sana watu ndani. Kwa hiyo akitokea mtaani watu wanamshangaa.